Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa ndani ya NTV Adhuhuri. Rais mteule William Ruto anatarajiwa katika mazishi ya nduguye mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, ambako magavana na viongozi kutoka Mlima Kenya wamefika, huku siasa za Mlima Kenya zikitarajiwa kutawala mazishi hayo. Na mtazamaji, kwa sasa tunavuka moja kwa moja hadi Nyandarua ili tuweze kuungana na mwanahabari wetu Bridget Ngana ambaye amekita kambi katika eneo hilo. Bridget, kwanza kabisa makiwa wewe pamoja pia na familia na marafiki waliompoteza mwenda zake, lakini tutarajie mengi na yapi pia hii leo?
Naam, Frida, tulifika hapa tukitarajia kuwa Rais mteule William Ruto atakuwa hapa pamoja na waombolezaji wakimliwaza mwakilishi wa kina mama kaunti hii ya Nyandarua Faith Gitau ambaye amepoteza ama watamzika nduguye aliyefariki kutokana baada ya kuugua kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa naibu rais aliweza kuahirisha ziara yake na kwa sasa anawakilishwa na magavana wa bonde eneo kumradhi la Mlima Kenya, na ni gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ambaye amefika hapa na pia gavana wa Nyandarua Moses Kiarie ambaye ndio wanaongoza viongozi wa Mlima Kenya waliofika hapa kuliwaza familia ya Faith Gitau. Tulikuwa tunatarajia kuwa naibu rais kufika kwake hapa kutaweza kusisimua ama kuzungumziwa kwa kina maswala ya siasa ya Mlima Kenya, ikikumbukwa kwamba katika uchaguzi uliokamilika eneo hili la Mlima Kenya liliweza kuonyesha kumuunga mkono zaidi ya vile ilivyotarajiwa, na pia tulikuwa tunatarajia pia atazungumzia kampeni ambazo zinaendelea, kwani Jumatatu ijayo kutakuwa na chaguzi ndogo katika maeneo tofauti nchini. Na kwa sasa katika kaunti ya Nakuru, Wanakenya Kwanza na viongozi wa chama cha UDA na baadhi ya viongozi pia walioweza fuzu magavana na wabunge katika maeneo tofauti nchini kupitia chama cha UDA wanaendelea na kampeni katika eneo la Rongai ama eneo bunge la Rongai, ambapo wanampigia debe Paul Chebor ambaye anapeperusha bendera ya chama cha UDA eneo hilo, na pia wako katika kaunti ya Kitui wakijaribu pia kumpigia debe mwaniaji wa chama cha UDA katika eneo hilo, kwani wikendi hii ama ifikapo kesho ndipo kampeni hizi za chaguzi ndogo zitaweza kukamilika na kukuwe na mapumziko ya siku masaa 24 kabla ya chaguzi ndogo ya Jumatatu. Lakini kwa sasa hakuna mengi ambayo yameweza kufanyika, ni shughuli ya mazishi ambayo inaendelea, na baadaye viongozi waliofika hapa wataweza zungumza. Tumeweza pia kuona baadhi ya viongozi waliofika hapa ni kumradhi. Baadhi ya viongozi waliofika hapa ni mbunge wa Kipipiri aliyemng'atua kiongozi wa wengi wa kale wa bunge la kitaifa Amos Kimunya, na Ndi Wanjiku Muhia ndiye amefika hapa kuwakilisha eneo bunge la Kipipiri, na pia Aisha Jumwa aliyepoteza azma yake ya kuwa gavana wa Kilifi pia amefika hapa, na hao ndio baadhi ya viongozi wa UDA waliofika hapa. Lakini pindi ambapo wataongeza kuhusu masuala ya kisiasa ya kitaifa ama pia hata kesi ambayo iko katika mahakama ya upeo, tutaweza kuwapasha vilivyo.